Na kwa sasa mtazamaji, nafahamishwa kwamba katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kwa sasa anahutubia wanahabari katika kaunti ya Nyeri akizungumzia ajenda za serikali katika eneo hilo la mlima. Na hotuba yake hii, mtazamaji, inajiri wakati ambapo pia Rais William Ruto anatarajiwa kurudi tena eneo la Mlimani baada ya wiki chache tu ambapo alikuwa amezuru eneo hili la Mlima ili kuzindua miradi tofauti, na ni swala ambalo bila shaka liliweza kuibua hisia miongoni mwa viongozi, haswa viongozi wa upinzani. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuvuke moja kwa moja tusikie Cleophas Malala ana lipi la kusema.
Tulianza na kufungua kule Isiolo, hapa Nyeri ndio ofisi ya pili tunafungua officially, na tunataka kwamba chama chetu kikite mizizi katika kila kijiji Kenya yetu. Tumeweka mpangilio kwa sababu miezi mbili zinazokuja tunaenda kuwa na uchaguzi, grassroots elections, kwamba tunaenda kuchagua viongozi kutoka katika kila polling center, all the 27,000 polling centers in Kenya. Tunaenda kuchagua viongozi kutoka kwa polling center, tuende katika wodi, tuchague constituencies, tukuwe na viongozi na officials katika kila county, alafu baadaye tuende katika uchaguzi wa kitaifa. So tumeanza tu barabara ya kuhakikisha kwamba tumejenga chama chetu kikite mizizi katika kila eneo ya Kenya hii, na party leader wetu ako mstari ya mbele kuhakikisha kwamba chama chetu kimekuwa chama cha nguvu kabisa. Ndio unaona kesho katika ile safari yake ya kukuja Nyeri County amesema ataanza na hapa asubuhi na mapema kuhakikisha amefungua ofisi ya hapa Nyeri, na atafungua ofisi zingine zote 45 ambazo zimebaki Kenya yetu. So nimekuja hapa leo na viongozi wa hapa Nyeri wakiongozwa na Member of Parliament wetu wa hapa Nyeri Town, Leader of Majority wetu wa County Assembly, Deputy Speaker wetu na MCAs wetu wote, wakiwemo pia na regional officer wetu wa hapa Madam Martha, wamekuja hapa kuhakikisha kwamba maandalizi yako vizuri kabisa. So nitamwalika tu labda kiongozi wetu ambaye ni mbunge wetu wa Nyeri Town aseme jambo, alafu amwalike Leader of Majority.
Shukran. Leo tumekuja kwa kama vile katibu mkuu amesema kujitayarisha kwa ajili ya kumpokea kiongozi wa chama chetu Rais Dr. William Samoei Ruto kesho akitufungulia ofisi ya kaunti ya Nyeri. Na sisi tunafurahia ya kwamba rais kama kiongozi wa chama ako katika mstari wa mbele wa kuhakikisha ya kwamba mipango ya chama chetu iko imara na tunaendelea vizuri na kujihusisha na chama chetu katika uongozi na kujitayarisha katika mikakati inayokuja. Wakati mwingi tumeona kumekuwa na mwanya mkubwa ya kwamba viongozi wakishachaguliwa na kuchukua wadhifa wa urais, mambo ya chama wanakaa kando kidogo mpaka wakati uchaguzi mkuu unapofika. Kwa hivyo tunaona rais mwenye anatilia maanani misingi na mipango ya chama, na kwa hivyo tunamkaribisha rais hapa Nyeri kesho, na tunafurahia ya kwamba pia unajua hii ndio ngome pia ya naibu wa rais, na kwa hivyo sisi kuwa katika ofisi ya pili ya kaunti kufunguliwa, hiyo ni jambo lenye linatufurahisha sana na kuonyesha ya kwamba viongozi wetu, kiongozi wa chama na naibu wa kiongozi wa chama wako katika mipango yote ya chama na tunawaunga mkono. Ningependa pia kukaribisha majority leader ndio pia wajulishe wajumbe wa county wenye tulio nao hapa.
Asante sana mjumbe wetu, Secretary General wetu Bwana Malala, wajumbe wenzangu ambao tuko nao hapa. Tuko na mwenyeji wa area hii anaitwa Muthoni Kuruga, yuko hapa. Tuko na